Al Kheri Online TV.
Wapenzi watizamaji, hichi ni kikao cha pili, huu ni mushtama wa pili. Hatujawahi kurekodi tena au kukaa studio au location tokea siku zilizopita, tukizungumzia safari ya kuelekea nchi ya Omani kidawa na dawa, kwa akhera yetu na dunia yetu kwa pamoja. Maazimio ya mwisho tukasema tufuate sunna, tufuate sunna, kwa sababu Allahu ghayatuna warasulu zaimuna walquranu dusturuna. Allah ndo malengo yetu. Fahariyu fi muslim fi hayatihi kulli alkitabu wassunna yanbaghi likulli muslimin wa muslima wa mu'minin wa mu'mina an yastash'ir riqabatihi ila Allah jalla jalal alladhi yasma' sawtahu wa yabsir bi ahwalihi fala yaqa fi ma'siyati subhana. Wa kullu shara'i al-islam fiha khairun wa salahu lil-insan wa yamuru al-islam an yakuna sababan lilmahabbati wal alifi. Maneno haya mazito hata nsipoyafasiri, wale ambao walikuwa wakisubiri niseme nini leo Omani, kwa sababu wao ni Waarabu tayari washajua muradi wa maneno haya. Lakini lengo langu nitaka kusema tu li aimanihim nuran dhikrun wa sunnatun fama balu haliki dhulumat. Waislamu kuliani mwao wana nuru mbili, wana taa mbili, Qur'ani na sunna za Mtume Muhammad. Kwa hiyo fahariyu imempasa, imemlazimikia kila Muislamu kutekeleza anayoyafanya kwa mujibu wa Qur'ani na yafasiriwe na sunna za Mtume Muhammad, atapata islah ya dunia na akhera. Sasa leo ni kikao cha pili ambacho tunataka kujibu majibu yetu sote tuloswali salatu istikhara, na watu wana kiu, na niwashukuru sana wapenzi. Mimi nilikuwa najua Omani hatujulikani, lakini naweza nikasema pengine tunajulikana kuliko maelezo. Nimepata simu nyingi sana, na simu nilizozipata kuanzia taaliqat, comments nzuri nzuri, barakallahu fihim. Mwenyezi Mungu awabariki na waongoe wao nasi. Nimepata ushirikiano mzuri na nimetiliwa tamaa, asema ni'matul haya yuzilu tamaa. Tamaa hatuwezi kuepukana nayo. Tamaa ndo wanasema inaleta maendeleo, na neema ya uhai inaleta tamaa. Na hii tamaa ni asili ya baba yetu Adam. Lamma khuliqa Adam, alivyoumbwa akapulizwa roho, raa thimarul janna, akaona mbele matunda ya peponi, na roho imefika katika digestion system fil ma'da, tumboni, lakini miguu yake shullat au ashalal, imepooza, roho haijafika, ilikuja kidogo kidogo. Fashtahaha, akapata tamaa, kiumbe wa mwanzo wa Adam, yale matunda. Fatumia ilaiha, akaanza baada ya kutamani, akaanza kuleta sasa pupa ya kwenda kuyachuma, na akasahau kwamba yeye bado ni kiwete, huku bado dongo tu, hakuna roho. Sasa je, matunda haya baba yetu wewe Adam utaendaje kuyachuma? Na pale Allah asema khuliqal insan min ajal. Binadamu yoyote ameumbwa kwa tamaa. Tamaa. Nimepata tamaa nzuri, miongoni mwa tamaa na jumbe tamtamu, watu walikuwa tayari. Mwenye kusema akasema, kwanza kabisa nina zawadi yako shekhe, nikikuona mubashara, nikikuona mubashara, na ya rate ingekuwa mwanaume ngekuhagi. Haya ni mapenzi. Lakini mwingine anasema hapa bwana, lazima upate visa ya miezi mitatu.
Tuna shida kweli kweli, tuna shida na hizo dua, lakini na wengine tu ule upenzi tu, ule upenzi tu. Walikuwa hapa muda si mrefu, lakini mida mnakwenda Omani asema niletee tena na zile dawa. Wewe si juzi umechukua huku, ule upenzi tu. Lakini pia mara hii sasa nimekukusanyia kijiji cha umma, kijiji cha umma, ili upate kuja kuwaombea dua ndugu zangu. Kwa hiyo pia vile vile kuna ikhwani walikuja hapa, ni mashaikh, walipata baraka kwa watu wadogo kama sisi kutabaruku kwa dua, lakini wao ni maduati huko wakuu. Tulipata baraka zao na akasema mida muwaja tutapata baraka katika misikiti yetu. Sasa tukawa tunajitutumua tutumua, hichi Kiarabu tulichokuwa nacho kitatosha tosha, lakini na Waswahili wapo. Lakini pia tushasema mida mkaenda Amr bin Asi huko, nasi tutaenda insha Allah. Na niliandaa hotuba nzuri, kwa hiyo mimi mwenyewe nilikuwa na tamaa. Na kuhusiana na dunia usiseme, ilishakaa tayari, na ni ile tu fujo ya watu ya kheri kwamba kama kuna booking naomba mimi nilipe kabisa. Nilipe ngapi? Nikamwambia hapana, msilipe. Sasa shida ni hapa kwenye istikhara hapa leo tupaeleze. Naona hata yeye ninayozungumza watu yanaoingia huko yanasema sema umeona jibu gani? Ndio tunataka kulijibu leo hili jibu ambalo limetokea hapa. Lakini kabla sijalijibu hili jibu hili, naomba niisome hii kwanza ibara. Mlango wa kutaka uongozi na ushauri, istikhara wal mushawara. Allah anasema nashauriana nao katika majambo. Iko suratu Shura na Shuara, Shura, kushauriana na shuara, waimbaji, wasanii. Kwa hiyo ipo sura ya kushauriana. Shura ni amri ya Allah. Lakini sehemu nyingine nasema wa amruhum shura bainahum, na kawa naamrishana kushauriana. Sasa hadithi hii ya Jabir radhiyallahu ta'ala anhu anasema kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, alikuwa Mtume rehma na amani ziwe juu yake, yuallimuna al-istikhara, akitufundisha kutaka uongozi au kutaka ushauri, yani kutaka kuongozwa, sio uongozi wa madaraka. Mmenielewa eh? Kiswahili kipana sana. Alikuwa akitufundisha sisi kutaka ushauri au kutaka kuongozwa katika mambo yetu yote, kasuratun min alqur'ani, kama vile alivyokuwa akitufundisha sura katika Qur'ani, tabbat yada inna atainaka, tulikuwa tukisomeshwa hivyo, yani kuonesha ule umuhimu. Yaqulu, anasema idha hamma ahadukum bil amri, mmoja wenu pindi atakapokuwa anataka kwenda Omani kufanya dua na tiba na da'wa, anapotaka kwenda Omani kwa ajili ya ziara, yani atakapokuwa na pupa ya jambo lolote lile, falyarka rakatain min ghairi alfaridha, asali rakaa mbili, lakini asiitakidi kwamba hizi ni faradhi na wafili zake hizo. Thumma liyaqul, kisha naanze kusema Allahumma, ewe Mwenyezi Mungu, ewe Mola wangu, ewe mlezi wangu, inni astakhiruka biilmika, mimi nakutaka uongozi kwa elimu yako, kwa ujuzi wako. Wastaqdiruka biqudratika, na nataka uniwezeshe kwa uwezo wako. Wasaluka min fadlika alazim, na nakuomba kutokamana na fadhila zako tukufu. Fa innaka taqdir wala aqdir, hakika wewe unaweza lakini mimi hata sina uwezo. Wataalamu wala a'lam, na unajua na mimi hata sijui jambo, sijui hata mambo ya dakika 10 mbele yatakuwaje. Wa anta allamul ghuyube, na wewe una habari, unajua mambo yote yaliofichikana. Allahumma, ewe Mola wangu, in kunta ta'lam, ikiwa wewe wajua, anna hadhal amra, Hakika ya hili jambo, shurahul hadithi wanasema jambo lenyewe hapo ndo unalitaja hapo sasa. Anna hadha safaru min Tanzania ila Oman, unasema maneno kama hayo, sawa eh? Anna hadha al-amra, hili jambo kadha, khairul li, jambo hili ni bora kwangu mimi, fi dini, ndani ya dini yangu hii, au wa maashi, au ndani ya maisha yangu haya, au kwa lugha nyingine kwa akhira yangu na dunia yangu, sawa eh? Wa aqibati amri, au mwisho, unaweza ukasema pia uhai wangu, yote ni sawa eh? Sawa eh? Ukiliona hili jambo lina ubora kwangu, faqadurhu li, basi nakuomba ulikadirie, uliwezeshe. Nakuomba hili jambo uliwezeshe, si kuliwezesha tu, yasirhu li, kisha ulifanyie wepesi. Thumma barik li fihi, kisha ulitilie baraka ndani yake. Umeona maneno mazito haya jamani. Unajua watu wanaopeleka mambo yao bila mashwira wala istikhara wapo katika minyororo ya mashetani hawa, silsila ya shetani. Lazima watu wawe wanafanya vitu kama hivi. Na kinyume chake ikaja tena, ikiwa hili jambo sio halina kheri kwangu, sharru li, ni shari kwangu, kwa dunia yangu na akhira yangu na mwisho wangu, fasrifuhu anni wasirifni anhu, basi kama liko kinyume chake, atfu kadhalik, basi nakuomba hilo jambo lenyewe liepushe na Uthmani Michael, na Uthmani Michael mwenyewe asiwe kimbelembele, muepushe na jambo hilo. Waqdur li khaira haithu kana, halafu badala ya hili nikadirie kheri yoyote popote pale, si lazima huko tu. Maneno mazuri sana haya. Thumma rdhini, kisha nakuomba uniridhie ya arhamar rahimin, kisha nakuomba Mola wangu upate kuniridhia. Tena usamma hajatahu, atataja tena hapo haja yake, hadithi ya Imam Bukhari. Nishamaliza maneno yangu haya, maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, sorry, maneno yenye nguvu kabisa, hadithi nzuri, hadithi ambayo imetuwekea upana wa maisha yetu. Muislamu ni mtu wa yaqadhatin wa awareness, hangatwi shimo moja hata siku moja, wala hakwami kihovyo hovyo. Enzi hizo maana watu wengi wanajua istikhara ni kwenye kuoa tu. Yaani mtu akishajua leo aoa, basi hapo ndo anajua istikhara. Lakini mambo mengine hayana istikhara, ndo maana tunakwama sana. Enzi hizo ilikuwa tabia yetu, kila mwanamke unayemswalia istikhara unaona haiji. Mimi nishawahi kuwasalia wanawake 41 wakati natafuta mchumba. Kila ninapogonga tunaelewana vizuri, ukienda kuswali mambo sio. Nikajua ni mimi peke yangu, mpaka rafiki yangu mmoja wa juhudi anasema, Shekhe, mimi sijui nioe bila kuswali. Nikamwambia kwa nini? Anambia kila ninayeoa shekhe hovyo tu, kila ninayeoa sie. Wallahi siku miongoni mwa siku, maanake sasa najichokoza, nilienda hapo Kimara hapo. Kimara, sio Kimara, kuna mji mwingine baada ya Kimara. Sasa alhasil ni miaka iliyopita, kama miaka 15 iliyopita kama sijakosea sana, nilikuwa nataka kuoa. Sikiliza vizuri hapo. Wakati nataka kuoa nimetafuta sana, unajua anayeoa anachagua kweli kweli. Nikaambiwa yahe, kuna binti huyo binti ni Msambaa mwenzangu tu, lakini Mwarabu haoni ndani, Msomali haoni ndani, namna Allah alivyompa. Ndio maana kule wanaingiza sarfa, usiseme tu Msambaa, sema Sambawiji, usiseme seme tu hovyo. Lakini tabia yake hataki wachumba hata, na anaishi na shemeji yake na dada yake, akipelekewa tu anasema kama mmenichoka mniambie, mimi nina future zangu, sitaki kuolewa. Kibamba ni kibamba. Enzi hizo tunaishi Kiwalani. Basi walillahi alhamdu, nauli zenyewe hatuna na huyo mshenga wangu.
Tukatumia baskeli yale mafupa kutoka huko mpaka huko. Tulivyofika tumechoka hoi taabani. Enzi hizo hata nguo za suna, unaona, na leo nimekuja hivi kukumbuka istikhara hiyo, sababu hizi ni nyeupe. Nikasema nje nazo hizo. Enzi hizo nguo za suna hatuvai sana mpaka Ijumaa hadi Ijumaa, lakini kofia haitoki. Sasa ustadhi wetu ilikuwa ukiwa huna kofia na kutia bakora. Basi ninakumbuka nikavaa shati langu la kadeti na suruali ya Timberland, unajiona kama Arnold Schwarzenegger, ina mifuko fuko mingi, afu na buti langu moja ni Skechers. Yaani unavaa ile ambayo unaonekana hatari. Tukaenda, tulivyofika sehemu ya duka, kwa kweli nilivyomuona binti yule, akili ilitakhayar, ilihamaki. Na kutizama kule unapata thawabu kwa sababu ni kwa lengo. Sasa kazi zangu mimi zilikuwa za magari, ambia juzi tukamkataa mwenzio wa magari, twende ukaombe Mungu na wewe. Yani nilivyofika, yani pale pale moyo unasema sasa Mungu huyu ukininyima sasa basi tena. Huyu nikinyimwa mimi. Lakini tumeagana na shemeji yake na huyu shekhe anayenipeleka. Ni miongoni mwa mashekhe washai kutusimamia zile alfu batatha zamani. Akasema bwana, tunaenda kwa sharti akuone tu tunyamaze, kama itatokea muujiza wa Allah, lakini hatuthubutu kumwambia chochote kwa sababu washasema asiletewe mtu. Lakini kuingia sehemu ile nikasema hapa ndo pananifaa. Kisha yuko dukani, nikaambiwa sasa nitie dua kidogo biashara iende sawa. Binti mwenyewe kiatu alichokivaa mimi sina, nguo alizozivaa hatufanani kabisa. Sasa nilivyoambiwa nitie dua nikasema hii ndo sehemu yangu. Bwana, niliomba dua ndefu, Kiarabu kingi, utafikiri mimi ndo manga. Rabbana atina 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 fid dunya hasanatan. Ndo swaga yangu yenyewe ya dini nilosomea, na swaga nyingine iko wapi? Hakuna jambo la mchezo wallahi. Tukaondoka zetu na baskeli zetu. Tulivyofika mbele tukapigiwa simu. Hiyo simu yenyewe tuna baskeli zetu. Hebu simama, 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 kuna simu, simama. Yule shemeji anatupigia. Ambia stop. Anasema nini? Anasema bwana, huyu binti kasema siku zote mnanitibua, mnaniudhi, mnaniletea vibwengo vyenu, mnamjua mume wangu. Basi yule ustadhi alokuja yule ndo mume wangu hasa. Mnasemaje? Yule ndo mume wangu. Ngambia sasa geuza baskeli, geuza, geuza, twende huko huko. Sasa ambia usiku saa hizi, usiku ushaisha, kesho mapema namkera ustadhi twende. Na binti naye akachanganikiwa sana wallahi. Alichanganikiwa kweli kweli, na kila nikienda anavaa nguo mpya. Siku ya mwanzo tunakaa, anza kuzungumza na tetemeka, ye pia ana hofu, lakini anasema sioni cha kumshukuru Allah zaidi ya wewe. Nikamwambia ikibidi tuoane hata leo leo, naye asema ikibidi sasa hivi. Tunauliza jamani, kuoana sasa hivi inawezekana? Bia ngojeni kwanza taratibu, ngojeni kwanza taratibu. Shekhe ndo ashanasa hapo. Sasa kile kiwewe tukayapanga mambo, hiyo ndoa itakuwa Alhamisi ijayo. Nikasahau kitu muhimu sana, bado istikhara. Istikhara siku ya mwanzo nasali, nakuta na mchoma kisu dada yangu mzazi. Siku ya pili nasali, naota na uwawa. Akasema haiwezekani habari. Mara mwisho nikaenda khuruju fi sabili la ile tarehe nikaisaliti, napigiwa simu sipatikani, nimekwenda. Nikasema labda hizi istikhara hazikubali kitaani, wacha niende huko. Nikaenda sehemu inaitwa Mlandege 3 days, masaa 72. Nililia hizo siku hizo, nilisoma taalimu hizo. Usiku qiyamul lail, naambia Allah, embu nieleze kwa nini unanyima tunda hili au na mapepo yananizingua zingua. Allahu akbar. Yani ukiswali Allahu kwanza unaganda kwa msisitizo akbar, bismillah, yani ile unyenyekevu ile kama sahaba wa Mtume.
Assalamu alaikum. Mpaka aliona Sheikh kama kasaliwa mtu afe afa leo. Usiku nilivyolala Allah akaniletea, nikaoneshwa yule binti yule nishamuoa. Yani ile istikhara mpaka inanisemeza kwamba huyu ndio ushamuoa. Nikawa naishi naye kule Kiwalani, nikaenda kazini, ile naenda kazini naye akasaliti ile kutoka na mhamaki, saa hizi umetoka wapi? Namkuta yule binti tayari ana maambukizi ya ukimwi. Ananiambia nishakusaliti afu nishapata ugonjwa wa ukimwi na we unao. Sema Allahu Akbar. Ndani ya ile usingizi siliambiwa ndani ya istikhara hafai kung'ang'ania tu. Mara nikaamka pale pale. Nikasema sasa hii hatari. Wakati huo mjomba nani wananipigia simu, wewe umeanzisha mambo alafu unakimbia, leo itakiwa binti aolewe, utaka umtie nuksi binti wa watu. Nikamwambia mimi sielewi istikhara. Yule ustazi kuogopa lama, mimi nishakuswalia iko safi, njoo huku huku. Nikawa sina ujanja. Mjomba kashakasirika, Sheikh kashakasirika, binti naye asema anywa sumu lisipokuwa ili jambo. Sasa nikapewa hela nikawa nina pesa za posa. Hizo hela za posa ndo itakiwa nipeleke posa sasa ianze. Nikasema Mwenyezi Mungu ushanionesha alama ya istikhara. Sasa kama umenionesha, nioneshe dhahiria, hizi pesa napeleka. Kama si kweli haya mambo, hizi pesa zisifike. Bwana, nikaenda nikapita pale markazi, yani sina hata moja wala mbili. Mswalihina watu wanapita, yani napita pembeni kabisa. Kuna sehemu inaitwa Daima Soko, kulikuwa kuna wahuni wale wa karata tatu wale wanachezesha. Yani nimepita tu wamenikamata, wewe wewe, unaona hii vipi jamani, wewe, yakaliwa. Nimeliwa tena jamani, nipeni hela zangu. Hakuna cha hela hapa, wakanipora zote. Jamani, utakufa hapa, ondoka hapa, umesikia wewe? Ha. Basi nikaondoka sina kitu. Anakuja ustadhi mmoja aitwa Forward. Anaambia ustadhi, hawa hutaki kupita nao karibu, ukipita karibu tu wanakuibia. Sasa yani wamenipokonya zile pesa, lakini simu wamenirudishia, leseni yani nacheka mpaka jino la huko. Allah kajibu, kajibu Allah. Haoi mtu hapa. Sijaoa yule binti. Wallahi sijaoa, na nilivyoota ile njozi na mapenzi yote yakapungua pale pale. Yote yakapungua pale pale. Kwa hiyo ni mtu ambaye maisha yangu naiamini sana hii istikhara. Na wasikitikia sana vijana wadogo wanaopeleka maisha yao mrama mrama bila ya kufanya mashwera kumtaka ushauri Allah. Na wengine wana karama, anaoneshwa na anasaliti maamuzi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kundi lote hili limeswali. Shekhe, wewe umeswali, umeona nini? Hebu tuambie. Hebu tuambie istikhara yako ya kwenda hapo Omani. Maana katika watu niliowapanga kwenda nao, weye umeona nini?
Mimi sijaona kitu.
Maalim anasema hajaona kitu. Ustadhi Abdul Latif asema hajaona kitu, naye ni msafiri. Shekhe, umesali, umeona nini?
Nimeona tunasafiri lakini tunaenda sehemu nyingine tofauti na hii.
Shekhe ameona tunasafiri lakini tunaenda sehemu nyingine tofauti na hiyo. Mwingine nani? Sheikh Haji, umeona nini?
Lam ara shay, sijaona chochote.
Huyu bwana anasema hajaona chochote. Usiseme kheri sasa, ndo hujaona hivyo. Ustadhi?
Mimi nimeona tu tumekusanyika ofisini na tukakagua mwanafunzi mmoja baada ya mwingine kwamba kama ana vigezo au hana vigezo.
Shekhe ameona tupo katika ukaguzi kuangalia vigezo vya kisafari. Anko, umeswali au umepitiwa na usingizi?
Hapana, sio swali.
Hukuswali. Sheikh Amiri?
Sijaona chochote.
Sheikh Amiri hajaona chochote. Hao wote ni wengi ni hufadhu al-Quran. Ibn Abbas,
Kama nilivyosema, nimeona busati la bluu la duara, mchanganyiko wa maua bluu na rangi nyeupe.
wewe kila siku ndoto yako inabadilika.
Ndio hiyo hiyo.
Ndio hiyo hiyo. Umeona busati la blue? Naona ni busati la Kiomani hilo. Sheikh kaona busati Sije kama ameota peponi kabisa, maana habari zake naye nzito kweli kweli. Sheikh Isa vipi?
Sheikh, mimi hata tunapanda kwenye mafarasi Sheikh. Safari lakini sijui tunaenda wapi Sheikh.
Kabla ya kwenda ile Dazu, sio?
Ni kabla na usiku wa kuamkia leo.
Huyu juzi tulienda sehemu tukapanda farasi. Ndoto yako hii ya kweli ishasibu, yashaisha. Aliota tu amepanda farasi.
Allah.
Sheikh Shabani vipi?
Mimi nimeota mkusanyiko wa bodaboda tunakwenda airport kupata msafara.
Naam. Hizi ndoto hatari hizi. Shekhe yeye kaota bodaboda tunaelekea airport. Si hapa kuna mwingine aliota ameenda Maka na bodaboda. Asema alipofika kabisa akawa anaingia sasa pale Maka kwa bondeni. Nikamwambia umeshaona Maka kuna bondeni, lakini kaona msafara kuelekea airport. Kheri hizo. Naam. Sheikh Abdul Samir? Sheikh Abdul Samir hajaona kitu. Sheikh Marcela?
Amniona namosha mtu hasadi tu basi. Hamna kitu kingine.
Sheikh ameota anafanya tiba kabisa. Mambo mazuri. Sheikh ameota anafanya tiba. Sheikh Abdul Aziz umesali?
Bwana, mimi nimepitiwa.
Sheikh Abdul Aziz hajasali. Huyo nani kajificha hapo?
Musa Sheikh.
Sheikh Musa. Umeota nini?
Tunakula chakula.
Sheikh ameota anakula chakula.
Cha Oman.
Mashallah. Mwingine nani wa baba ashaisha? Haya huku wewe umeota?
Ndiyo.
Umeona nini?
Tupo migration.
Tuko migration. Haya. Ndoto nzuri imesogeza. Wewe umeota nini?
Ndiyo. Sijaona kitu.
Sasa umeota na hujaona kitu. Wewe umeota nini?
Sijaona chochote.
Hajaona chochote. Wewe?
Sisi tuko kwenye magari tunaondoka.
Tupo kwenye magari. Wewe?
Asante.
Mwingine? Nani mwingine hapo? Haya, sasa hali halisi kwa kweli namshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wote tumefanya istikhara. Nimeona majibu mara tatu. Majibu yake nimeyaona mara tatu. Nakumbuka tulisali mara ya kwanza kwenda Mombasa, Kenya. Tulikaa kama hivi hivi, tukaivuruga ile safari kwa sababu dakika ya mwisho istikhara ilionyesha mambo mabaya ya ajali, tukaakhirisha ile safari. Mwaka wa mbele au siku za mbele tukajaribu tena, kutokana na kipindi kile Mwenyezi Mungu akaonesha kheri, tukatoka. Na tulipotoka zilikuwa kheri nyingi sana kwa wenyeji tuliowakuta na hata sisi. Wao wamenufaika na sisi, nasi tumenufaika na wao, na mpaka sasa tunahitajiana, alhamdulillahi rabbil alamin. Sasa yale yaliyotokea Kenya wallahi yametokea na hapa vile vile. Huyu mwenyeji mpaka leo nazungumza naye kuhusiana na ishu ya visa. Naomba aridhike pamoja na maandalizi aliyoyafanya ya klipu hii hapa. Istikhara haikuniridhisha. Istikhara sitoeleza yote, lakini ndoto ya mwanzo kabisa nimeota nafanya safari, lakini kuna shekhe wetu mkubwa mpenzi sana katika pengine nchi yetu, kipenzi cha watu na kipenzi changu mimi. Tukakutana katika nchi hiyo, lakini zikatokea kati ya mimi na yeye sintofahamu. Mtu ni mpenzi wangu, lakini ghafla inaonekana tunakosana, hapa hakuna kheri hata kidogo. Lakini pia nikakutana na Waislamu wengi, lakini nawaona nimewakasirikia na ni sehemu za kheri. Hili ni jibu la kwanza la istikhara. Istikhara ukiswali mara moja ndio ishajibu, ila inajibu kwa njia kuu tatu. Inaweza ikaja kwa ndoto iliyokuwa ya kweli kabisa. Isipokuja katika ndoto, lile jambo linaweza likawa jepesi au zito, au moyo ukalipenda lile jambo au ukalichukia.
Kabla ya kuswali istikhara nilikuwa na tamaa kubwa sana ya hii safari, na sikuona njia nyingine yoyote isipokuwa ni kwenda. Kijana wangu huyu hapa nilishamwambia juzi lete pasipoti na tushazituma kwa ajili ya masala ya visa, na nishaandaa kundi litakalonifuata badala ya hapo. Na hata baadhi ya watu niliwataka radhi kwamba waje tu Tanzania, lakini hawatonikuta. Lakini wacha mimi nifanye safari hii na inshallah kheri ni jambo la kheri. Na hata kuna watu kule niliwaambia subirini, na hata kuna mwingine yuko Amerika, nishawaandaa watu wangu, huwezi ukafikia huko kisha mpaka mji ninaokwenda. Lakini kila mmoja na mshauri wake. Baada ya kufanya masala haya, kuna mtu mzima ambaye mtu mzima huyu kama sikosei fi asrina hadha, zama zetu hizi mpaka leo ana mwaka wa 40 hajawahi kukosa sala ya jamaa. Mpaka leo ana mwaka wa 40 hajawahi kukosa sala ya jamaa. Lakini mpaka leo mzee wetu huyu haimpiti mwaka sharti aende sabilillahi miezi 4. Hazimpiti mwezi sharti aende 3 days, siku 3. Lakini mzee wetu huyu haimpiti siku, lazima aadhini. Na ni mtu ambaye ana wasaa wake, ana mali zake, ana magari yake, mtu mkubwa. Lakini sisi tukiona mtu anayeadhini adhini tu basi mtu choka mbaya, hata asafiri mazingira hayo ataomba kutoa adhana, kwa sababu ameona ujira wa adhana kurefushwa mtu shingo yake kwa fadhila siku ya Kiyama. Nafurahi kuwa ndo mshauri wangu wa karibu. Baada ya ile istikhara yangu nilimjongelea, alinikinaisha sana juu ya safari hii na yuko tayari kuibeba, lakini nikitizama yale maneno yake mazito, anachonishauri yeye hajui, lakini wallahi anazungumza mambo ambayo nimeyaona ambayo sitaki kuyataja hapa mbele yenu katika istikhara. Kwa hiyo nitashangaza umma, nitavunja moyo kidogo vipenzi wangu, na mimi nilikuwa nina hamu ya kwenda katika nchi hiyo, yani hamu yangu ni kubwa. Na nitaacha vipi kupenda? Hata pato la kidunia pia lilikuwa ni kubwa, lingepatikana biidhnillah. Lakini mwenyewe mjenzi wa mbingu na ardhi anasema, Uthmani Maiko na vijana wako wakati wenyewe bado. Wallahi wabillahi watallah, hata hawa wote walionizunguka hivi sasa hakuna anayejua kwamba nakuja kupangua safari. Hawajui, yani wao wanajua mambo ya shatiki tokea jana, na hata hawa ndugu zetu wa media hawajui. Yani ndo mimi ndo nafunguka kwamba safari hivi sasa haipo kwa sababu ya istikhara, lakini naona kwangu ndo kheri na siwezi kufanya vingine zaidi ya yale tu Allah alonishauri. Sasa kama Allah kanishauri hivi, nani mwingine anaweza akanipa ushauri? Nani mwingine anaweza akanipa ushauri? Kwa hiyo malasafi shadid ajidu alam, hata nami napata maumivu, napata unyonge, lakini nabakia kusema alhamdulillahi ala kulli hal. Ukiona hivi kuna kheri, turidhike na qadari ya Allah subhanahu wa ta'ala, ni sehemu kuu ya imani. Lakini insha Allah another day itapatikana fursa hiyo, tutakwenda kama ilivyokuwa Kenya. Kwa hiyo niseme tu wale ndugu zetu ambao walikuwa na tamaa, hebu waje. Wale watu kutoka USA kwa ajili ya mashauri ya dua, nawaambia hivi, njoeni tena haraka sana. Sheikh Uthman kama bado anapumua, Israeli yuko mbali, inshallah mtamkuta. Wenzetu waliokuwa China, waliokuwa India, waliokuwa Malaysia, waliokuwa Uingereza, njoeni. Na nyinyi wa Omani pia njoeni, njoeni. Wenye kuagiza dawa waagize kila upande. Wenye kufanya dua za online agizeni, inshallah tutakusomeeni. Na wale waliokuwa hapa hapa Tanzania, ndani ya Dar es Salaam, nje ya Dar es Salaam, mikoani, niseme karibuni sana. Nipo tena, nipo tena inshallah kheri, mpaka pale Allah atakapopanga siku. Make mambo ni kwa maandiko. Mguu unyanyuke utanyanyuka. Nauli tulikuwa tunazo, pasipoti tulikuwa tunazo, rukhsatun au jawaz tunazo. Na mbali ya hivyo pia tulikuwa tunawezeshwa, tunasafirishwa.
Na makazi pia tunaandaliwa. Hakuna anayekataa mambo mazuri, lakini lazima kila jambo dogo mpaka kubwa. Hivi sasa sisi tunao wake ambao tuna miaka mingi na wao na tunafurahia uwepo wao. Juzi nilikuwa nimekaa na mmoja kati ya ahli yangu, tulitoka sehemu pahala tukawa tumefurahi sana. Nikamwambia tumshukuru Allah juu ya haya mambo matatu katika mengi aliyotufanyia. Miongoni mwa hayo nikamwambia mimi na wewe mpaka sasa hivi yani tunafurahiana mashallah mashallah mashallah, kana kwamba tumeoana jana. Ili tulijuaje kwamba tutafika hapa afu tukawa tunafurahia kiasi hichi? Nikasema sababu kubwa kabisa ni ile istikhara, ndio maana tunafurahiana mpaka sasa hivi. Mpaka sasa hivi wala hatuna alama ya kushindwana wala hatuna nia hiyo. Na anayejaribu kutugombanisha tayari hudhihirika uadui wake. Lakini kwa sababu ya nini? Ni ile istikhara ile. Kwa hiyo mwenzangu amekuwa msikivu na mimi nimekuwa mrehemevu kwake, kwa hiyo mambo yanaenda vizuri sababu ya ile swala tuloiswaliki. Kwa hiyo hata hapa mtakuja kunaambia hapa kuna kheri, hapa kuna kheri kubwa. Baada ya kuyasema hayo, namba zetu ndio hizo zinazopita katika vyombo mitandao ya kijamii. Wasiliana na sisi kwa dua na dawa na tiba mbalimbali na mashauri na vipindi mbalimbali vya mawaidha. Inshallah kheri utafaidika wewe pamoja nasi. Bifadlillah subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Unaangalia Al Kheri Online TV.